Kodi ya mapato iliyokuwa imebaki, kwa maana wamekusanya mpaka 72%, kwa imebaki 80% ili tuweze kufikia lengo la 80% kama halmashauri zingine, ili halmashauri yetu isiweze kufutwa. Lakini tumekuja kwenye ukumbi wa mkutano, wenzetu wa chama pinzani kwa maana ya CHADEMA wamesusia kikao wakiingiza ajenda ya ofisi yao ya ofisi ya mtendaji wa kata ya Nyamisangura kwamba tayari ni mali yao, na wamekwenda asubuhi wamekuta Chama cha Mapinduzi kimepaka rangi na ile ofisi sasa ni mali ya Chama cha Mapinduzi.
Asante. Kwa majina naitwa Zakaria Chacha Gati, ni mwenyekiti wa mtaa Bugosi, kata Nyamisangura. Leo majira asubuhi tulivyokuwa tumeitwa na mkurugenzi kuja kwenye kikao, kwanza kabisa tumepita katika ofisi yetu ambayo ni ofisi ya serikali ya kata Nyamisangura ili tuweze kuhudumia wananchi, kwa sababu tukiwa tunakuja kwenye vikao kama hivi huwa tunakusanya na tunakutana na UDC, baadaye tunakuja katika hivi vikao. Tumekuta ofisi ya kata ya Nyamisangura imefungwa na ikawa imechorwa rangi ambazo ni za kijani za Chama cha Mapinduzi, lakini pia tukakutana na bendera ambayo imewekwa Chama cha Mapinduzi. Wananchi leo majira asubuhi wameteseka hadi tunavyoongea mida hii wameteseka sana, ina maana hawana sehemu ya kuweza kupata huduma. Ndio maana imepelekea kikao hiki tukamuuliza mkurugenzi kwamba tunahitaji kwamba wananchi watahudumiwa sehemu gani, kwa sababu yeye ndio mtendaji kati ya watendaji wote wa kata na mitaa. Kwa hiyo tukataka tuelewe kwamba wananchi watapata huduma wapi, kwa sababu ofisi ya serikali imefungwa. Kwa hiyo hicho ndio kimeretezea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tayari wenye viti hao wa mitaa walikuwa wameshapata semina. Semina hii ilituelekeza kwamba katika kodi ambayo ni kikao cha leo, ajenda ya mkurugenzi inatuelekeza kwamba wenye viti tukusanye kodi za majengo. Awali kabisa wenye viti kabla hawajapata semina waliingia katika majumba na kuweza kukusanya kodi ya majengo na kupelekea mara ya kwanza mwaka uliopita na mwaka huu. Lakini pia basi tumemshauri mkurugenzi kwamba tayari hao wenye viti wameshapata semina na ikatuelekeza kwamba watendaji ndio wanapasa wakusanye kodi. Kwa hiyo tumemwomba mkurugenzi kwamba angalau serikali ilete kila mtaa watendaji wa mitaa. Lakini kikubwa zaidi kilichosababisha kikao hiki kimeharibika ni kwa sababu ya ofisi ya kata ya Nyamisangura imefungwa na wananchi wameteseka sana, wamekosa huduma wananchi wetu ambao tunahudumia.
Kwa majina naitwa Marema Solo Marema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bomani. Tumekuja hapa kwa ajili ya wito tulioitwa na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Tarime, na ajenda iliyokuwepo mezani ni namna ya ukusanyaji wa kodi ya majengo proper tax, ambayo tulikuwa tumeiweka mezani kwa ajili ya kujadili. Na baada ya mkurugenzi kusema kwamba tumekusanya kwa 72%, basi tukajipongeza pale, lakini tukiwa tunaendelea basi kazuka mtafaruku ndani ya ukumbi na wenzetu kusema ofisi imefungwa ya serikali ambayo inapatikana katika kata ya Nyamisangura. Hapo ndipo purukushani kaanza ndani, hakuna aliyetaka kumsikiliza mwenzie. Lakini sisi tukasimamia hoja kwamba tuzungumze hoja iliyoko mezani ni ipi, na ajenda tuliyokuwa nayo ni namna ya kukusanya mapato kwa ajili ya hii kodi ya proper tax ya majengo mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 6. Basi baada ya kupelekea hapo, wenzetu wakatoka nje. Walivyotoka nje wamerudi kwa mara ya pili. Sasa tulivyoona wamerudi kwa mara ya pili, basi kabidi na sisi tuweze kushawishi meza iahirishe kikao hiki kisifanyike kwa kuhofia usalama wetu na kwa kuhofia vurugu kwa namna ilivyokuwa imekaa.
Kwa jina naitwa Mtiba Machera, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kinyambi, kata ya Kenda. Nasikitika kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime anawaita viongozi wa serikali za mitaa na watendaji wa kata, alafu wakati huo akidai kwamba ana kikao ndani ya nusu saa. Sasa nusu saa umewaita viongozi kuleta kero za wananchi zinazowakabili kule kwenye mitaa yao na ndani ya kata, alafu unawaeleza kwamba unahitaji kufanya nao kikao ndani ya nusu saa. Hivi nusu saa kweli utakuwa umemsikiliza kile kiongozi uliyempa wito?
Nini kifanyike?
Sasa mimi ni umuombe au kuiomba kwamba tupewe muda. Unapowaita viongozi, toa muda unaokutosha, umsikilize kila mmoja kero zake ndani ya mtaa wake. Swala la ukusanyaji wa majengo, unakusanya majengo wakati mitaa Haina hata barabara. Mojawapo katika mtaa wangu wa Kinyambi, kata ya Nkene, unaitwa mtaa, hauna mtendaji, hauna ofisi ya mtaa, hauna hata barabara hata moja ndani ya mtaa.
Pengine wewe kama kiongozi, ni juhudi zipi ambazo umezifanya kuhakikisha kwamba hivyo ambavyo navidai kwamba havipo vimetekelezwa, kwa sababu wewe ndiye serikali?
Nashukuru sana kwa kweli, nimewakilisha mitasari aina mbalimbali, na mwaka jana nimehamasisha wananchi kulipia kodi ya majengo kwamba ili tuweze kupata maendeleo, na ndani ya mwaka huu bado zoezi hilo linaendelea. Sasa mimi nimesikitika na nina huzuni kubwa sana kwamba nimefika ili niweze kueleza kwamba mwaka jana nimekusanya kiasi fulani na mwaka huu utaratibu huu unaendelea, lakini pia nieleze kero za mtaa wangu kwamba wananchi wangu wanahitaji nini.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Pamba Chacha, mwenyekiti wa mtaa Songambele B, lakini mwenyekiti wa wenyeviti wote wanaotokana na upande wa CHADEMA ambao ni wenyeviti 51 kati ya wenyeviti 81. Mwenyekiti au kata ya Nyamisangura kufungiwa ofisi ambayo inasemekana ni ya Chama cha Mapinduzi, lakini mkurugenzi akaidhinisha mtendaji wa kata atoke mule kwenye ofisi ya kata ambayo ni ofisi imekuwepo takriban zaidi ya miaka 20 na imekuwa ikitumika katika shughuli za kata. Kwa hiyo kwenye viti wale wakataka kujua hatima ya mtendaji wa kata anahudumia wananchi maeneo gani, hasa ukizingatia wanasema tukusanye kodi. Kwa hilo mkurugenzi akawa mkali kidogo na kushindwa kulijibu na kusema hataki kulijibu au hatalijibu. Akasema ajenda iliyoko mezani ni moja ya ukusanyaji wa mapato. Twende kwenye hili ya ukusanyaji wa mapato. Kwanza, kabla ya kutuita leo na kabla ya kusema kwamba mwisho wa wenyeviti au serikali za mitaa au halmashauri kukusanya mapato, sisi tulikuwa tumeshakoma na tulikuwa tumesema hatutashiriki kwa namna yoyote ile kukusanya, kwa sababu kitu unachokusanya ni kile ambacho kinaweza kuletea faida. Sisi mpaka leo hatujui faida ya kukusanya mapato hayo. Lakini mbaya zaidi, haya mapato anayotuambia tukusanye, anarudi nyuma anasema nyie wenyewe halmashauri yenu ndio inakusanya mapato kwa wananchi, kitu ambacho ni uchonganishi kwa wananchi, ambao ukusanyaji wa mapato ni ajenda ya kitaifa. Sasa anavyorudi watu wale wataalamu, watu mbalimbali wanarudi kusema sisi kwamba tunaingiza mambo ya kisiasa, tunaona kama inatuchafua. Sisi tumesema hatukusanyi mapato kuanzia leo, hatukusanyi mapato na hatutakusanya kwa vyovyote vile. Watafute namna nyingine ili waweze kukusanya mapato.
Kwa vile hamna mitaa, angeomba hiki kipindi kilichosalia wakusanye fedha wenyeviti wa mitaa ambao hawapo. Ameshasema hawapo. Sasa mimi nadhani kama tumeshafanya kazi kubwa yote miezi yote hiyo, tumehangaika, tumefanya hiyo kazi, hakuna sababu yoyote ya msingi ya kwamba hizi siku zilizobaki 10 na ngapi tuachie watendaji wa mitaa wakusanye, ambao watendaji wa mitaa wenyewe hawapo na anajua kwamba hawapo. Vinginevyo sema kwamba mimi nimechoka pale nilipofikia, naomba niishie pale. Inataka mtu wa straight bila kuzunguka zunguka, ili tujue kwamba bwana kutusaidia hii kazi ameishia leo tarehe 14. Lakini kuongea watendaji wa mitaa ambao nyewe wenyewe wote ni mashahidi kwamba hawapo, unakuna leta delaying tactic ambayo haipo kimsingi. Kwa mimi ninaona tuungane wote pamoja tumalizie hii kazi vizuri, na bahati nzuri ndio hii ndio mwenyewe ya mwisho. Bado tuna siku 20 na ngapi za kumalizia kukusanya property tax. Unaona? Kwa mimi nadhani kama tulivyoanza vizuri, hebu twende tufanye kazi hiyo vizuri kwa umoja. Tarehe 30 kila mwenyekiti wa mtaa aseme bana mkurugenzi, mimi nilichofanya hiki hapa.